Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, mambo vipi tizi Tanzania? Nadhani kwamba mtakuwa safi kabisa na mnaendelea na majukumu ya hapa na pale. Kwa wale wapenda burudani na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, poleni sana kwa kifo cha producer Pancho Latino ambaye alikuwa akifanya kazi kwa karibu kabisa na Hermy B katika studio zile za B Hits. Ni kijana ambaye ni mwanamuziki katika upande wa utayarishaji ambaye alipoteza maisha hiyo jana wakati ambapo akiogelea katika kisiwa cha Mbudi hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo natanguliza pole hizi zifikie ndugu jamaa na marafiki na wapenda tasnia wote wa muziki wa kizazi kipya. Tuseme tu ni kazi ya Mungu, haina makosa, na Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Amen. Karibu sana ndugu zangu tuweze kusikia kile ambacho kimechapishwa kwenye magazeti mengi ya Tanzania, hasa katika ukurasa wa mwanzo na wa mwisho. Yako mengi yaliyoandikwa kwenye magazeti hayo. Kikubwa ni wewe kunitegea sikio tuweze kwenda sambamba kuanzia sasa mpaka tamati. Mimi naitwa Gilbert Boniface, wengi uniita Gilly Bonny. Karibu na ukaribie. Gazeti Tanzania Daima Jumatano ya leo, gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu Jumatano ya leo ndilo ambalo tunaanza nalo mtazamaji, ikiwa ni Oktoba 10, 2018. Gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mwanzo laandika vigogo vyama vya siasa wakutanishwa kwa siri, mjadala wa amani kuelekea 2020 watawala, taasisi ya walimu Nyerere yaongoza mikakati, Samatta awa lulu ligi kuu Uingereza, Benki ya Dunia ya mwaga neema kwa Tanzania kutoa shilingi trilioni 1.3 kuboresha elimu. Gazeti hili la Mtanzania ukurasa wa mwisho linaandika Rihanna alizwa na mashabiki, Everton West Ham wamgombania Samatta. Habari picha hapa anaonekana mchezaji huyu na nahodha wa timu ya Taifa Stars Mbwana Samatta. Gazeti Mwananchi lenyewe linaandika uchaguzi mkuu 2015 tulipata kura kiduchu, Majaliwa asema ni kwa sababu watumishi wa umma hawakuwajibika kuona chama ndio mwajiri wao, wabunge kuifagilia serikali dola doa kwa muhimili wa bunge, wanaotajwa kuhama CCM waeleza mitazamo na misimamo yao. Alafu jinsi vigogo wa polisi walivyosimamishwa kazi ndani ya saa 24. Mkuu wa mkoa ashauri rais aongezewe madaraka kuteua watendaji. Shule nyingine tatu da zatajwa mtandao wizi wa mitihani. Hilo ni gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo Jumatano ya leo. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika Juma anitarudi iwe kufundisha au kutembea. Ukata wa mkimbiza Mfaransa African Lyon, Stars ya paa Mkude Dante nje. Gazeti Nipashe mtazamaji lenyewe linaandika muhitimu kidato cha 4 afundisha watoto 216. Jinamizi la MV Nyerere la tanda. Abiria wa Goma kusafiri MV 77 na Ukara kuhofia usalama wao. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Wasambazaji dawa da hawana sifa zitakiwazo. Alafu Majaliwa awa mbogo udanganyifu mitihani. 29 watiwa mbaroni tuhuma za ukahaba. Lipumba kuna siri nzito wa bunge kuhamia CCM. Gazeti Tanzania Daima ukurasa wa mwanzo Jumatano ya leo linaandika Dreamliner ya kwama kuwarusha Stars, Tundu Lissu atoboa majanga ya Mbowe. Majaliwa abaini shule isiyo na mwalimu, Msigwa apigwa stop kufanya mikutano ya kibunge Iringa. JPM afyeka vigogo polisi, maumivu ya Kenya, Lipumba alia rafu za CCM. Hilo ni gazeti Tanzania Daima kwenye ukurasa wake wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika Dreamliner ya kwama kuwarusha Stars, sasa kukodiwa ndege ya watu 120. Kassim Mganga, mimi ni Mwinyi wa Bongo Flava. Blue Jim aipa 5 Coastal Union, Samatta azitoa udenda klabu 3 England. Gazeti Tanzanite linaandika Benki ya Dunia ya mkubali JPM ya mwagia sifa kwa usimamizi bora wa miradi, yaahidi kutoa trilioni 1.357 za miradi ya elimu nchini. Habari kwa kina ukurasa wa 4 gazeti hili Tanzanite. JPM aagiza vigogo wanne jeshi la polisi wasimamishwe kazi. Alafu baadhi ya miradi iliyopaisha serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Magufuli iko hapa.
Majaliwa awaonya walimu wizi wa mitihani. Gazeti hili ukurasa wake wa mwisho linaandika baba wa Diamond afunguka kila kitu. Timu ligi kuu Uingereza za msaka Samatta. Kakoloja washtua vigogo Yanga. Gazeti Uhuru mtazamaji kwenye ukurasa wake wa mwanzo linaandika waliovujisha mitihani wafunguliwa hati za mashtaka. Serikali yalipa trilioni 1.35 ujenzi wa reli treni ya kisasa. Alafu hatutawapokea wabunge wa upinzani baada ya 2018 CCM. Shule yenye wanafunzi 216 haina mwalimu. Hilo ni gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mwanzo lina hiyo taarifa. Uhuru ukurasa wa mwisho linaandika Masudi Juma nitarudi Simba, Mbwana Samatta tutawamaliza hiyo. Alafu Amunike anasa CD za Cape Verde. Kama nakala yako gazeti Uhuru kujisomea taarifa hizo. Na katika magazeti mengine pia hakikisha unakamata nakala ili uweze kujinufaisha na taarifa kemkem ambazo zimeandikwa. Gazeti jingine hapa ni Jamhuri lenye linaandika polisi aiba bandarini, CCTV kamera alizofunga injinia Kakoa za mumbua. Tukio lake lazua taarifa tafrani kubwa, IGP Sirro shuhudia. Bandari sasa kama Ulaya imefungwa kamera 486. Polisi wafanya mbinu kumtetea mwenzao wagonga mwamba. Botswana yanufaika madini, Tanzania yajikongoja. Waziri wao ashangaa wa Tanzania kutochukua fursa walioiomba. Ampongeza Rais Magufuli kubadili sheria za madini mwaka 2017. Katibu mkuu madini asema Tanzania haina cha kujifunza Botswana. Balaa jipya vyuo vikuu vya umma, matapeli wa bima waendelea kutamba. Hilo ni gazeti Jamhuri ndugu zangu. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili linaandika Mourinho mwisho wa enzi. Tukamate gazeti Dimba hapa. Hili ni gazeti la michezo na burudani, linaandika Du Samatta Everton. Hiyo ndo taarifa kubwa kabisa ambayo imepamba gazeti hili, na ikiwa inamuonyesha mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta na mchezaji huyu wa timu ya Genk. Alafu kifungo chanukia kwa Jose Mourinho, Zahera ashusha bonge la striker Yanga. Gazeti hili ukurasa wake wa mwisho linaandika Ronaldinho kumbe ana kipaji cha kuimba muziki, mwacheni Rooney ataka vyombo vya habari vya chane na Mourinho aitetea Man U. Hiyo dozi ya Unai ni noma. Wakati nahitimisha ni kusisitize ndugu yangu, usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment na kubofya ile kengele ya notification ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kama hizi za magazeti kila siku asubuhi na nyinginezo mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku. Haya ni hayo tu ndugu zangu kwenye magazeti kama ambavyo nimeyapokea na kuyasoma kwako leo hii ikiwa ni Jumatano ya Oktoba 10, 2018. Mimi nikushukuru sana na nikutakie wakati mwema. Mungu akubariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.